Yetu kuna changamoto mbalimbali ambazo vijana tunakutana nazo, lakini pengine tunaepuka nazo, lakini pengine tunashindwa kuepuka nazo. Sasa leo tutazungumzia kuhusu mabinti. Mabinti wanaonekana kwamba wanapata changamoto kubwa katika kufikia hatima yao, hasa hasa katika malengo yao. Haya yanapelekea moja ni kwa sababu ya watu wenyewe na pia na hata pia wao wenyewe ambao wanapelekea wao wenyewe kutotimiza malengo yao. Sasa hawa mabinti wanakuwa na changamoto mbalimbali ambazo hao wengine wanahitaji msaada, lakini wengine wao wenyewe wanaweza kuepuka kwa sababu wanakuwa wanavisababisha wenyewe. Sasa kuna wimbi kubwa la mila na tamaduni ambazo pia zinapelekea mabinti kutofikia malengo yao. Sasa kwa kifupi sana tutamsikiliza rafiki yetu ambaye ataelezea changamoto na pia nini kifanyike ili wao wenyewe kama mabinti kuepuka na hizo changamoto na pia wao mabinti kuweza kufikia malengo yao. Kikubwa ni wote tufike katika malengo yetu na sio kukaa kapa na kukaa katika hii dunia bila kuacha chochote. So tutamsikiliza rafiki yetu, tutamsikiliza atakuwa anasemaje katika eneo hili. Lakini kikubwa ni mabinti kufungua na kutokuwa na upofu katika kutimiza hatima yao, kwa sababu upofu wa mabinti unakuwa ni ukuta wao kufikia hatima yao. Tusikilize atujue ni kipi tufanye na kipi tusifanye kama mabinti ambao mna ndoto za kufikia hatima yao.
Leo tutaenda kuangalia changamoto zinazokumbana wanazozipata watoto wa kike na jinsi ya kuweza kuzitatua. Tukianza kumwangalia mtoto wa kike ni nani? Mtoto wa kike kibiolojia ni mtu ambaye ana jinsia ya kike ambaye ana mwaka kuanzia 0 na kuendelea. Mtoto huyu wa kike huwa anakumbana na changamoto kadha wa kadha katika jamii na sehemu mbalimbali ambapo anakuwa anaishi na mazingira yanayomzunguka. Mtoto wa kike anaweza kukumbana na changamoto mfano kama ya vishawishi. Vishawishi kwa watoto wa kike vinakuwa ni vingi sana. Ukiangalia watoto hata shule ya msingi, sekondari, advance, chuo huwa wanakumbana na vishawishi. Unakuta hali ya uchumi ya kwao ni ndogo, lakini anapata kishawishi kutoka kwa rafiki ambaye ana uwezo mkubwa wa kifedha kuliko yeye. Kwa hiyo inampelekea yeye kuwa katika hali ya tamaa na kumfanya yeye aweze kushindwa kufikia malengo yake. Lakini pia unakuta unyanyasaji. Unyanyasaji watoto wa kike wengi wanaupata wa kijinsia sana sana, hata kwa ambao wapo vyuoni wanakumbana na unyanyasaji wa kijinsia pale ambapo unakuta wanaombwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo unakuta kutokana na hiyo shida inamfanya yeye apitie changamoto ngumu, na wengine huwa wanaacha kabisa kusoma kutokana na changamoto kama hizo. Lakini pia changamoto nyingine ni kuwepo na vikundi vya marafiki wabaya. Vikundi vya marafiki wabaya vinawapelekea wenyewe kujiingiza katika ulevi, kujiingiza katika umalaya na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini pia tunaona kwamba nyingine unakutana nayo ni mimba za utotoni. Unakuta watoto wengi wa kike wanakumbana na mimba za utotoni pale ambapo watu wanaowazunguka wanafanyia vitu vibaya, ukatili wa kijinsia. Unakuta wakati anarudi shule usiku anakutana na vibaka, wanaweza kumshambulia na mwisho wa siku anapata mimba, au unakuta kwa baba zao wazazi au na vijana wengine ambao hawana maadili.
Kwa hiyo hizo mimba za utotoni zinasababisha wao washindwe kuendelea katika kufikia nini, kufikia malengo yao ambayo wameyatarajia. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo watoto wa kike wengi wanakumbana nazo katika jamii zao, na wengine wa kutokana na hizo changamoto wanakuwa wanajiona kwamba hawafai na kujichukulia kuwa ni vitu ambao ni watu dhaifu sana. Kwa hiyo nipende kuwashauri watoto wa kike wenzangu ambao wanapitia changamoto kama hizo waweze kwanza kuepukana na vitu ambavyo vinaweza kuwapelekea hizo changamoto. Mfano, kuepuka marafiki wabaya, sio lazima kuwa na rafiki. Kwa hiyo kama unahisi ni watu fulani ni wabaya, ni bora usiambatane nao ili kusaidia wewe kufikia ndoto zako. Lakini pia uweze kuepukana na mazingira ambayo ni hatari, labda kurudi nyumbani usiku au kuvaa mavazi ambayo yatachangia wewe upitie changamoto mbalimbali na vitu vingine ambavyo utakaweza.